Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, niko hapa na Sport Lady KERLYIN. Sport Lady mwenyewe huyu, mchambuzi mshabiki. Kwa vizuri lakini tuko vizuri
Niko poa, za kwako? Kitambo.
ndani ya uzi mpya.
Bwana, hii Yanga ina balaa.
Watani wenu wale wanasema ili ujue uzi wao lazima kutakuwa na sehemu ya kuskani. Hii hawajaweka hii.
Na hiyo kuskani ndio imewaponza.
Kwa vipi?
Si tumeona hizo zilizotoka za ndani kabisa, wanasema ndo zenyewe.
Zile zilizotoka zilikuwa zinaenea,
Kuna namna wanafanya tu kuzibadilisha kidogo.
sio kwamba wanayanga mlianzisha figisu
Figisu mpaka photoshoot zivuje, mpaka photoshoot zivuje.
eh? Mimi photoshoot sijaziona.
Basi tusubiri zitoke tuone.
Ile kauli ya kwamba viongozi wa Simba ni viongozi wa Yanga ni sahihi. Kwa sababu gani? Jezi zivuje siku mbili kabla ya uzinduzi?
Labda viongozi wao ndo wanaitaka Yanga, lakini sisi Yanga binafsi hatuwataki viongozi wao.
Lakini sio vizuri, ni kama ni kuhujumu uchumi hivi.
Bado hawajabadilika. Unajua kuna stage mkibadilika, wakikubali mabadiliko, huwezi jua hivyo vitu haviwezi kutokea tena. Yanga Afrika kwani ushawahi kuona jezi imevuja? Kwa hiyo kuna namna uongozi ukiwa strong, kuna vitu ambavyo mimi naweza nikasema ni vitu ambavyo havina afya kwa klabu, haviwezi kujitokeza, ndo hivyo.
Okay. Okay. Sawa. Bwana, mimi nakuuliza swali la kizushi kabla tujaendelea mbele. Ushawahi kufikiria kuolewa na mchezaji?
Hapana.
Kwa nini?
Sijawahi kufikiria na wala sijawahi kutamani. Sio tu kufikiria, sijawahi kutamani.
Sababu ni nini?
Sio side zangu. Yeah.
Haijatokea mchezaji umemkubali mpaka ukawa na tamaa za kutaka kuolewa naye?
Nitakubali tu namna kazi yake anavyoifanya, lakini sio kimahusiano. Yeah.
Okay. Bwana Walidi anaendelea kubaki pale Jangwani pale akisema bwana mimi nataka niongeze mke. Kwa vizuri.
Hapana. Hapana.
Taarifa yake kwanza umeipokeaje ya kuendelea kubaki?
Kwanza ni kati ya taarifa nilivyosikia Mzize anaondoka. Unajua ikiwa ni zao, mimi naweza nikasema ni zao la Young Africa. Kwa sababu ndio timu ambayo imemtengeneza jina mpaka hapo alipofika pamoja na uwezo wake. Nilivyosikia Mzize anaondoka, da, kuna namna ambavyo pia una feel vibaya. Though ukikaa upande wa pili unafikiria ni kazi yake, lazima aende akatafute challenge sehemu nyingine. Kwa leo taarifa nilivyoipokea nimefurahi.
Okay.
Kwa sababu Young Africa kinachofanyika misimu mitatu kama sio minne mfululizo ni kuitengeneza timu kuwa imara, sio kuiunda timu upya. Ya, kwa sababu kuna Mzize, kuna Prince Dube, kuna Andy Boyeli. Kwa hiyo unaona namna ambavyo safu ya ushambuliaji inavyokuwa strong, inaongezewa cream. Kwa hiyo na Mzize kubakia, tumefurahi, mashindano ni mengi, kwa hiyo rotation ikihusika, kila anayecheza tunakuwa hatuna shaka naye.
Okay. Okay.
Yeah.
New number 10 in town, Pacome Zouzoua. Unaiona ni safu ya ushambuliaji ya namna gani?
Ni kwanza tukimwongelea Pacome ni mchezaji ambaye sio mpira mazoezi, ni mpira by talent. Kwa hiyo kwa mimi Pacome sio mchezaji wa kuanza tena kumuongelea na ionaje. Mimi naamini pale alipoishia anaenda kuendeleza ubora wake akiwa tu na jezi namba 10.
Okay.
Kilichobadilika ni namba ya jezi, lakini Pacome ni yule yule na safu ya ushambuliaji wa Yanga itakuwa strong zaidi.
Okay.
Yeah.
Ni sehemu sahihi ama ni jezi sahihi kwa sasa hivi kuitumikia Pacome?
Hata alipokuwepo Aziz Ki kama wangekaa wakaongea wakayamaliza, ni ilikuwa ni jezi sahihi na sioni kimpalia. Unajua kuna mwingine anaitaka jezi lakini akiivaa ni kama jezi inakuwa inambana au inampwaya. Lakini kwa Pacome ni mchezaji ambaye anastahili kuvaa hiyo jezi. Tayari kashatuonyesha kitu gani alichonacho, ni vitu vingapi kavifanya ndani ya Young Africa, ni mechi ngapi kaziamua yeye kwa uwezo wake. Kwa hiyo jezi inamstahili.
Okay.
Yeah.
Bwana Ally Kamwe amesikika akisema kwamba wao wako tayari kwenye wiki ya mwananchi wabadilishe iwe ngao ya jamii. Hii ni kwamba tayari mnaonekana mna cream tayari ya kikosi kutoka licha ya kuongeza wachezaji wapi?
Young Africa haijawahi kumuogopa Simba Sports Club. Tukiangalia msimu huu hapa tarehe 8 mwezi wa 3, nani alimkimbia mwenzie? Okay, tarehe ikapangwa tena. Nani alikuwa anarukaruka? Lakini mwisho wa siku masaa 4 kabla ya mechi wakasema tutacheza. Kwa hiyo mimi sio kwamba nawabeza, lakini ni kati ya timu ambayo mimi naimudu sana.
Kwa hiyo hata wakitaka wao wenyewe kwenye tamasha lao la Simba Day ikapigwa, kwa sababu hata ukisema tarehe 12 inakuwa ni range ya 4 days, bado hawataridhika. Wakisema tufanye tarehe 10, wawe na range ya siku 9 kujiandaa na mechi yao tarehe 20, sisi tutacheza.
Okay.
Yeah.
Kwa nini msiingie kwenye Simba Day?
Yaani wao wapange hata leo. Kwa Mkapa si hapatumiki. Twende tukacheze, sisi tunakiwasha tu.
Unahisi sababu ni nini? Ya wao wametoa sababu, inawezekana ni tarehe hizi za mashindano. Wewe unahisi sababu ni nini mpaka wao wanarukaruka?
Always sababu zao zinakuaga hivyo hivyo. Nikukumbushe kuna nyakati walishawahi kusema wachezaji wao wanauma mafua na hawakucheza mechi ya mchezo wa Kagera Sugar.
Mchezo wa Kagera Sugar.
Kwa hiyo mimi sababu zao huaga hata hazinishtui. Tunaweza tukasema ni sababu za tarehe, lakini wao wenyewe wakataka kuwapima nguvu wachezaji wao kwenye mechi ya stage ya awali. Kwa hiyo mimi hata sishtuki.
Okay.
Kwa hiyo Simba ni kati ya timu ambazo hazijawahi kuishiwa sababu za kukimbia mechi. Kwa hiyo tunaweza tukajadili kwenye side ya tarehe, kumbe wao wana sababu zingine. Kwa hiyo hatujashtuka bado.
Unaifuatilia lakini kinachofanyika kwenye pre-season, watu kila siku wanapigwa kwa Misri.
Mbona wakifungwa hawaposti?
Kwani kuna siku asha kufungwa?
Sasa alipigwa 4 yule na Waarabu wakaposti wakaandika Kiarabu. Simba mbona hawajaposti? Kwa hiyo kila mtu acheze ajinafasi. Azam FC wamecheza, wamepoteza mechi zote 4 na wameposti.
Okay.
Hiyo ni michezo ya awali ya kujiandaa. Na unaambiwa hata kwenye riadha unapodondoka sio kwamba ndo umeishia hapo. Nyanyuka, jikungute, endelea na mbio.
Okay.
Kwa hiyo kama watakubali kukubali mapungufu yao katika mechi hizi za kirafiki za pre-season, wanaweza wakawa bora, lakini kama watakuwa wanaficha ficha hivyo, ni timu yao na sisi haituhusu.
Bwana, mchezo dhidi ya Rayon Sports, licha ya Boyeli kufunga goli, lakini kumekuwa na minong'ono kwamba inawezekana ni kama striker ingia toka hivi. Uona mzungumziaje kwa vile ulivyomuona?
Young Africa tushatoka kwa kwenye kubishana na watu kupitia mitandao ya kijamii. Ni ku remind Dube alivyoingia Young Africa msimu huu ulioisha, yaliongelewa mengi kuhusu Dube alivyokuwa hafungi. Lakini baada ya Dube kufunga ulisikia hizo kelele. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu wanaenda kuprove kwenye pitch.
Sikuwepo. Okay.
Yeah, na kama wanamtaka mchezaji aingie aonyeshe performance 100 na ikiwa ni mechi tu ya kirafiki, Young Africa sisi tunakunasa kwenye mtego tu. Wewe unamsema hapa form, tukutane kwenye pitch.
Na umemfuatilia Maema?
Yeah. Nimemfuatilia, ni striker ambaye bado hanitishi. Uchezaji wake naweza nikamlinganisha tu na Mukwala. Mukwala ambaye tayari mimi namfahamu vizuri. Kwa hiyo yani hanitishi kwa chochote. Aje Young Africa, aje kwenye mechi tuone uwezo wake. Kuna mchezaji alipigiwa kelele kama Ateba. Kiko wapi? Kaondoka. Kwa hiyo hizo kelele na sisi Young Africa kumkweza mchezaji kiasi hicho hatuna, ila wao ndo wamebakiwa nazo. Huyo huyo Maema aje, tutaona uwezo wake. Kuna Ateba alishasema mabeki wa Tanzania bado hajaona uwezo wao, na ilikuwa tunaelekea ni mechi ya dabi, lakini sidhani kama hata alipiga shoot off target. Kwa hiyo Young Africa sisi ni mabingwa wa kukanusha kauli za kwao.
Moja kati ya wachezaji ambao mpaka kesho wanasimba wanasikitika kuikosa ngao ya jamii ni Jonathan Sowah. Wanaikosa ngao ya jamii. Ni moja kati ya mchezaji hatari sana ambaye kwenye ngao ya jamii kama mlikuwa mashabiki ingia toka hivi. Sasa itakuwaje huyu goalgetter?
Hapana, mimi ni kati ya mashabiki ambao sikuogopa uwepo wa Sowah. Though tukimrate kwenye namna ya ushambuliaji wake ni striker mzuri. Kama ameweza kuingia nusu msimu na akascore magoli 13, huwezi kumrate kwenye striker ambaye hafurukuti. Yeye ni striker mzuri. Lakini uzuri wa striker, ubovu wa striker inategemea na safu ya ulinzi ya opponent wake. Yeah. Kwa hiyo kama mechi ya mwisho alikuwa Singida Black Stars, nikumbushe alipiga shoot off target ngapi? Sio on target. Shoot off target alipiga ngapi?
Dhidi ya wananchi.
Yeah. Kwa hiyo mimi Young Africa ukiniambia kitu gani najivunia msimu huu, ni namna ambavyo viongozi wangu wameweza kusikiliza ombi letu la kuongeza beki wa kati.
Okay.
Miaka yote tumekuwa tukiboresha eneo la viungo, tunaboresha eneo la ushambuliaji, lakini mara nyingi tumekuwa tukikwama kwenye eneo la mabeki wa kati. Misimu miwili mfululizo, mitatu mfululizo tumecheza na Baka, Jobu, Mwamnyeto. Lakini this time kaongezeka Frank Assinki. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana.
Okay.
Kwa hiyo zile mechi ni mechi out Jobu, Baka, kuna namna watakuwa rotations zikifanyika wanapumzika. Yeah, na kupumzika kwake labda mchezaji anaingia dakika 10 za mwisho Na anaweza akaingia akabadilisha scoreboard. Kwa hiyo kwa Young Africa eneo hilo mimi kwangu nimefurahi sana.
Okay.
Katika maeneo yote tuliofanya usajili, nimefurahi eneo la beki wa kati.
Huna wasiwasi kwenye kiungo mkabaji pale kwa Conte?
Mara ngapi amecheza Mudathiri pamoja na Duke tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hata kama angekuwa hajaongezwa kiungo mkabaji mwingine, bado nilikuwa natembea kifua mbele kwa safu ambayo nimebakiwa nayo. Kuongezeka kwa Conte ni nguvu imerejea tena. Katoka Aucho kaingia Conte na tunajua balaa lake. Ni mchezaji ambaye hatakiwi sana kuzungumziwa kwenye media.
Okay.
Anapiga pasi rula. Yaani akitaka Temeke ya mie Kinondoni, inaama tu kwa uwezo wake wa kupiga pasi.
Okay.
Yeah.
Sawa, bwana, tuame huko sasa turejee kwenye maandalizi ya msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unaenda kuanza sasa hivi. Ukipewa chance ya kusuggest mchezaji mmoja tu ndani ya kikosi chako, nani atoke nani aingie, kwa jicho lako ulivyoona kuanzia mchezo wa Rayon Sports mpaka unafuatilia kwenye viwanja vya mazoezi,
Hakuna mchezaji wa kutoka.
wala wa kuingia,
Wale wote wako fit.
eh?
Hakuna mchezaji ambaye tuseme Young Africa imempalia. Hakuna.
Lakini watu bado wana doubt na Boyeli.
Waje mbele front walalamike. Alafu anayekuja kulalamika, swali la kwanza tumuulize, una tofali la ubingwa? Umechangia tofali la ubingwa? Kwa sababu ili timu iwe bora lazima na sisi mashabiki na wanachama tu participate katika eneo letu. Eneo letu ni kulipia kadi za wanachama, lipa ada za wanachama. Ukija front ukilalamika, kuna namna tutakufikiria kukuelewa. Mimi sina mashaka na usajili uliofanyika. Alafu sisi tunaweza tukapointi mchezaji alafu ndo akaja kuwa cream katika safu hiyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi sina mashaka na usajili uliofanyika. Yeah, nimekuremind kuhusu Prince Dube. Oh, yule injury sana akiwa Azam hawezi kutushtua, lakini kawashtua. Watu wamepata pressure sana. Kwa hiyo bado hatushtuki.
Kwenye usajili wa Faisal Salum alikuwa anahusishwa sana kwenda Simba. Ni mashabiki gani ambao wameumia ama wamefurahi Azam FC Faisal Salum kutokwenda Simba?
Sisi hatujawaza kuhusu usajili wa Faisal kwenda Simba. Walokuwa wanawaza ni wao namna ya kuboresha kikosi chao. Misimu mitatu wamekuwa ni watu wa kujenga timu. Wanajenga timu, wanajenga timu. Na angalizo, tumekubaliana kujenga timu ilikuwa msimu jana. Msimu huu tayari washajipata. Angalizo, wasije wakasema oh, tumefungwa 2-1 kwa sababu tunajenga timu. Hata kama tofali likiwa ni la, nasema mchanga mwepesi, ukiliweka juani ndani ya masaa 24 linakuwa strong. Kwa hiyo kauli ya kujenga timu msimu huu hatuitaki.
Okay.
Watu ambao wanaweza wakasema wanajenga timu labda Mtibwa, Mbeya City kwa sababu wamerudi tena kwenye race hizi za ya ligi kuu, lakini hao wengine tunaojuana hakuna timu inayojenga timu.
Na wote mko level moja.
Wote tuko level moja. Yeah.
Okay, wote mnawania ubingwa.
Ehe, wote tunawania ubingwa. Masuala ya kujenga timu kajenge Bunju bwana.
Bwana, hili swali lazima nikuulize kwa sababu kuna siku nilikuhoji comment zikawa ni nyingi sana. Hivi hawa mashabiki wanafaidika nini nje ya kuchambua mpira, nje ya kuzipenda hizi timu? Binafsi kama KERLYIN, unapata comment nyingi sana ambazo ni positive, zile anajua mpira, anajua kuchambua. Unafaidika nini na uwepo wa hizi timu mbili kubwa, hususan hiyo unayoishabikia?
Kuna maisha nje ya mpira tukiongelea upande wa endorsement. Yes. Kuna baadhi ya watu nafanya nao kazi wamenijulia kuhusu mambo ya mpira wa miguu.
Okay.
Ya, kwa hiyo kwangu imekuwa ni fahari. Kuna mambo yangu mengine yanaenda kupitia mpira wa miguu. Ndo hapo hapo kwenye swala la uwekezaji, swala la kazi. Kwa hiyo kwa mimi faida naiona, sidhani kama kuna mtu anaweza kafanya kitu ambacho hakina faida. Ni uongo.
Okay.
Mpira sehemu yoyote ukifanya kitu ukikiheshimu kinakulipa. Kwa hiyo mimi na maisha yangu yanaenda, naweza mambo yangu muhimu yakaenda kwa wakati. Hivyo na pia umenikutanisha na watu ambao saiko yangu kama ningekuwa sifanyi hicho kitu nisingekutana nao. Mfano wewe Morris, nisingekutana na wewe. Kwa hiyo pia kuna namna ambavyo ina faida.
Okay. Kuna ugumu gani kutenganisha mstari huu wa ushabiki na huu mstari wa kuchambua mpira?
Hapana ugumu wowote, kama unajua unajua tu.
Siku ambayo Yanga ikicheza hovyo una uwezo wa kuipiga vibao?
Hakuna timu inayocheza ovyo ila matokeo ndo yanaamua. Sidhani kama kuna timu inaingia uwanjani inacheza ovyo. Matokeo ndo yanaamua.
Kuna siku ulishawahi kujutia Kwa nini nimeipenda Yanga Afrika?
Sijawahi kujutia, kwa sababu ukiwa unapenda mpira wa miguu lazima ujue kuna namna ambavyo unaweza ukaja ukiwa vizuri na kuna namna matokeo yanakuja wewe pia hautayafurahia. Na sio tu kwenye mashabiki, hata wachezaji sometimes wanaumia. Na kukumbusha mechi ya mwisho ya dabi Shabalala wakati anafanyiwa interview na Azam. Umeona namna ambavyo alikuwa ana react. Kaumia hadi anashindwa kuongea. Huo ndio mpira wa miguu.
Okay.
Ukiweza kuhold hisia hizo mbili za furaha na huzuni, umekuwa sana kimpira.
Okay. Kati ya Ally Kamwe na Ahmed Ally, ni yupi ambaye anaweza kukutoa kwenye stress za siku husika? Yaani uko bored sana, out of mood.
Oya, mzee wa Masimango anajua jamani.
Eh?
Mzee wa Masimango?
Ally Kamwe?
Ah, anajua bwana, umeona alichokiposti kuhusu Mzize?
Eh.
Nilikuwa nimekaa hapa dukani sina hilo la lile, lakini posti ya Kamwe imenifanya nimekuwa happy sana.
Okay.
Yeah.
Lakini watu wanafurahi sana kuhusiana na Ahmed Ally.
Sawa, wewe umeniuliza on my side.
Ushereheshaji wake.
On my side nimekwambia ni Ally Kamwe.
Kwenye soka kama wakisimama kwenye uchambuzi.
Still bado Ally Kamwe ananifurahisha kwenye mambo 10. Natamani kuna muda awe anafanya pia mambo 10 kupitia page yake. Kuna vitu vingi tumelearn kupitia yeye, namna ambavyo anachambua. Anachambua zone to zone, anachambua namna upigaji pasi, anachambua na matokeo. Kwa hiyo mimi kwangu ananivutia namna ambavyo anafanya kazi.
Okay. Kinachokuvutia kwa Ahmed Ally?
Ahmed Ally anachonivutia sasa
Tuambie.
comedy.
Hakuwa ni mtu wa comedy. Okay.
Ahmed Ally akipewa kipande na kina Steve Mweusi na Ndaro, na anakuwa chizi vile vile.
Hapo huna mbavu kabisa.
Kwenye kipande hicho, lakini kwenye mambo ya uchambuzi kuna watu wana ufalme wao huko.
Okay. Una kipi cha kuwashauri hawa wasemaji wawili kabla msimu hujaanza?
Siwezi kuwashauri kwa sababu kila kitu wamenizidi, nitakuwa pia nawakosea heshima.
Lazima kuna mawazo nayo tofauti.
Hapana, siwezi kuwashauri, washanizidi kila kitu. Wao kwa sababu sisi tuna learn kupitia wao, sidhani kama kuna la kuwashauri. Yeah, kikubwa tu kabla huu msimu tunakoelekea, mashabiki wote tuishi katika mipaka ya kupendana na amani, kwa sababu kama sisi wenyewe tutaanzisha conflict, it means kwamba inaathiri mpaka vilabu. Kwa mashabiki wote, haitegemei ni Simba, Yanga, Mbeya City, Azam, tupendane kwa sababu mwisho wa siku kuna jambo linatukutanisha, ni timu ya taifa.
Okay.
Lakini kama tutaishi kwenye umuhimu wetu maisha yetu yote ya ushabiki wa mpira, it means hata national team itakosa mashabiki.
Sawa, tumalize na hili. Simba Sports Club inatajwa kumchukua Yakubu yule golikipa wa JKT. Tunaweza tukamzungumzia ni golikipa wa namna gani na Simba anaenda kuisaidia Simba kwa namna gani kutokana na kila alichokionyesha kwenye michuano ya Chani. Tunaelewa kumweka Aishi Manula benchi michezo yote mitano sio kitu kidogo.
Sijawahi kuwa muumini wa tetesi. Yeah. Lakini tukimrate Yakub ni goalkeeper mzuri. Kwenye upcoming goalkeepers huwezi kumwacha. Aendelee tu, kuna baadhi ya vitu akiongezea anakuwa mzuri kama kwenye footwork. Yeah, ana uzuri wake lakini bado kwenye footwork bado hajawa mzuri sana. Yeah, kwa hiyo kama kutakuwa na maongezo katika upambanaji wake, footwork akiwa fit ni goalkeeper mzuri.
Ni wakati wake sahihi.
Lakini kuhusu yes, kuongelea tetesi za usajili ya kwenda Simba, sijawahi kuwa muumini.
Na ikitokea sasa ameenda, ni wakati wake sahihi au ni bado ni mtu anaonekana bado hajaanza kuihandle pressure?
Unajua swala la mpira wa miguu ni fursa. Basi.
Pesa.
Yeah, na mpira una nyakati zake. Nyakati yako ikikupita, imekupita.
Okay.
Kwa hiyo kama yeye ataona ni sawa na fursa imekaa fresh, aende akapambane. Mpira una nyakati, nyakati ikiondoka imeondoka. Yeah, na anaweza akaenda na asicheze vile vile.
Bwana, msimu ujao mna kazi. Selemani Mwalimu anarudi.
Mimi nakwambia katika timu ambao hatujawahi kuogopa mastreka ila tunawaheshimu ni Yanga. Watatajwa wengi we, lakini baadaye kuna kitu ambacho kina finalize. Ndo hapo tutauliza vipi? Yaliyomo yamo.
Okay. Sawa, bwana, mimi nikushukuru.
Asante.
Tuko vizuri lakini ufanye mpango tumpate shemeji anayetoka kwenye mpira.
Tuko sawa.
Awe golikipa, striker ama beki.
Hapana, usitegemee hicho kitu na hakiwezi kuja kutokea.
Eh?
Hapana.
Kweli?
Bosi, unasemaje?
DM hazijajaa. DM hazijajaa.
Za kawaida tu, hazishtui. Hazishtui kweli.
Basi sawa.
Asante.
Bana, nilikuwa hapa na mchambuzi lakini pia shabiki wa klabu ya soka ya Young Africans, Sport Lady KERLYIN, Yeye amezungumzia vitu vingi sana. Tunaelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Wao wako tayari kwenye wiki ile ya mwananchi. Wana uwezo wa kubadili wiki ya mwananchi kuwa ngao ya jamii na mchezo ukapigwa. Kwa hiyo wanasimba, muache zile sababu za kuanza kutafuta mara muda mara sijui nini, mambo kama haya. Tumezungumzia usajili pia, golikipa Yakub ya kwenda Simba pale amegusia kwa uzuri kabisa, lakini kubwa zaidi mcheki kupitia Instagram page yake kule anatumia kama KERLYIN, mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Lakini pia binafsi natumia Morris TZ_, mambo ni mazuri. Hii ni Kishamba TV, endelea kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii, huko kote tunatumia kama Kishamba Media.